Asubuhi mtazamaji wa Daily News Digital, karibu sana Jumapili ya leo tulivu. Mimi naitwa Tagato James Tagato, karibu sana nikusogezee yale ambayo yamepewa kipaumbele katika magazeti yetu pendwa kabisa. Gazeti la Kiingereza toleo maalum kabisa siku ya Jumapili, Sunday News, pamoja na HabariLeo nayo ni toleo maalum kabisa siku ya Jumapili, pamoja na Sport Leo, gazeti ambalo linakuja na taarifa nyingi sana za kimichezo pamoja na burudani. Sasa tuanze na gazeti Sunday News leo Jumapili ya tarehe 15 limekuja na taarifa kubwa ambayo inasema serikali yakanusha tuhuma za uwepo wa corona. Habari hii utaipata kwa uzuri kabisa katika gazeti Sunday News. Lakini nyingine ambayo imepewa kipaumbele, waziri mkuu akataza michango holela mashuleni, asisitiza elimu bure. Hiyo ni nyingine ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti Sunday News. Lakini habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele, kiama cha viongozi wala rushwa chaja. Sasa tuhame huko tuelekee katika ukurasa wa nyuma ambako huko zinaandikwa habari za burudani pamoja na michezo. Yanga kukutana na mtihani mzito dhidi ya Namungo, Under 17 watupwa nje kufuzu kombe la dunia, TFF kukata rufaa. Habari nyingine ambayo imepewa kipaumbele, kusimamishwa AFCON, mwanya wa kuendeleza ligi yetu. Hizo ndizo habari ambazo zimepewa kipaumbele na utazikuta kwa uzuri kabisa katika gazeti Sunday News. Sasa tuhame huko tuelekee katika gazeti HabariLeo, toleo maalum kabisa la Jumapili, gwiji la habari hili. Taarifa kubwa ambayo imepewa kipaumbele, waliokimbizwa hospitalini Moshi hawana corona. Habari hii utaipata kwa uzuri katika ukurasa wa pili. Mbaroni kwa kuua mwanamke kwa malipo ya shilingi 850,000. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 19. TAKUKURU Songwe yaokoa fedha shilingi milioni 225.3. Habari hii utaipata uzuri kabisa kwa ukurasa wa 4. Magereza yaijia juu Chadema. Habari hii pia utaipata kwa uzuri katika ukurasa wa pili. Sasa tuelekee katika ukurasa wa nyuma wa gazeti HabariLeo. Nako kuna taarifa ambayo inasema Yanga ina kazi dhidi ya Namungo. Semanya ataka kushinda Olympic. Habari hiyo ni nyingine ambayo imepewa kipaumbele. Muumini aibuka nimefulia. Habari hii ni nyingine ambayo imepewa kipaumbele katika ukurasa wa nyuma. Singida yaona mwezi ligi kuu. Hii nayo ni nyingine ambayo utaisoma kwa uzuri kabisa katika gazeti. Sasa tutoke katika gazeti HabariLeo tuelekee katika gazeti toleo maalum kabisa la michezo Sport Leo, ambalo ni gazeti linakujia kwa wiki mara moja, limesheheni habari za kimichezo. Taarifa kubwa ambayo imepewa kipaumbele inakuja na swali kubwa, Namungo aacheni utani. Habari hii utaipata katika ukurasa wa pili. Virusi vya korona vyazuia jambo EPL. Habari hii pia utaipata katika ukurasa wa tatu. Mwakinyo mambo sasa yamenoga. Habari hii utaipata katika ukurasa wa tatu. Beki Simba atamka mazito. Habari hii nayo ni nyingine ambayo utaipata katika gazeti Sport Leo. Nikukumbusha kujipatia magazeti haya matatu, utapata faida ya kupata zabuni ambazo zimewekwa humo, lakini pia matangazo mbalimbali ambayo yametangazwa humo. Mimi naitwa Tagato James Tagato, hii ni Daily News Digital. Kama hujasubscribe tafadhali fanya hivyo, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili upate taarifa zetu papo kwa hapo pindi tu tutakapokuwa tukikuwekea. Hii ni Daily News Digital na mimi naitwa Tagato James Tagato.